Jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Ndio.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tunasema Bwana wewe ni mwema. Tazama Jehova Nisi, umetuleta mahali hapa. E Bwana, kusudi lako injili yako itangazwe. Bwana, fungua masikio yetu ya ndani, tusikie Bwana neno lako, tusikie Jehova neno lako. Sema na kila mmoja mmoja Bwana aliye mahali hapa Jehova, hata yule ambaye anasikia sauti hii, e Bwana ukaseme naye, oliendelewakanaye wakana. E Bwana utuguse mioyo yetu, e Bwana ubadilishe mioyo yetu. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwema. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa mahali hapa, Yesu anakupenda sana.
Amen.
Yesu anakupenda mno. Ndio maana leo tumekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kuna sehemu zingine wanatamani lakini hawawezi. Kuna sehemu zingine wanatamani lakini hatujaenda. Kwa nini tumekuja hapa? Mungu anakusudi nawe. Mungu anataka kuokoe. Mungu anataka akutoe huko uliko. Haleluya! Ujumbe wangu wa leo unasema Yesu anakuita.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu anakuita. Huyo ndiye tuliyemleta mahali hapa. Hatujaleta sehemu, hatujaleta dini, lakini tulicholeta ni Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wala sisi hatuuzi kwa pesa wala kwa nini, ni bure kabisa, ni bure kabisa.
Mm.
Yaani wewe tu kufanya maamuzi, yaani wewe tu kusema mimi sasa nimeamua, ni wewe tu, sisi yaani hatuombi chochote.
Amen. Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kuwa unaenda huko, unaenda kununua maji sijui 1000, unaenda sijui kununua nini, lakini sisi tumemleta Yesu bure.
Mm.
Yaani bure, ni wewe tu kuamua, bure kabisa.
Amen. Ndio.
Yaani hivi mtu unaelewa bure, yaani hakuna chochote, ni bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu anakuita jioni ya leo.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Mwambie jirani yako huyo Yesu jioni ya leo anakusudi nawe.
Yesu jioni ya leo anakusudi.
Mwambie ya kwamba Yesu anataka kutengeneze.
Yesu anataka kutengeneze.
Mwambie tena Yesu anataka kubadilishe.
Yesu anataka kubadilishe.
Mwambie tena anataka kufanya upya.
Anataka kufanya upya.
Haleluya!
Amen.
Uzima tulio nao ni bure.
Ndio.
Uzima tulio nao ni bure, ndugu yangu.
Amen.
Mungu ametupa bure kabisa, lakini anakuhitaji, anakuita.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Adamu alipokuwa ametenda dhambi, Mungu akamwambia Adamu, uko wapi?
Mm.
Akamwita Adamu, uko wapi?
Mm.
Huyo ndio leo Yesu anakuita, anasema mwanangu, mbona umepotelea huku, sio kwako.
Amen.
Mimi nataka unitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo, ni wewe tu kufanya, yaani bure. Si unaelewa bure? Hivi mnaelewa bure? Yaani hata shilingi 50 ni bure kabisa, ni bure.
Amen.
Hebu tusome kidogo kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ufunuo 21.
Mstari wa 6 mpaka wa 8.
Amen. Ufunuo 21 mstari wa 6 mpaka wa 8, nayo inasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye leo anakuambia mimi ndio mwanzo na mwisho.
Eh,
Unajua Bwana, wakati mwingine waga tunadanganyana. Mtu anakuambia yani wewe tu, wewe ndio, yani wewe ndio wa kwanza au wewe ndio wa mwisho.
ndio.
Nataka nikwambie leo Yesu ndio wa mwisho.
Sema.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye alisema yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yeye anakuambia, yani anakupa uchague kwamba chagua leo unataka nini.
Amen. Mm.
Anasema hivi, mwenye kiu na aje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Bwana ya mkini ya kwamba yani umekaa sehemu, yani unahisi kabisa kwamba mimi mbona huku hii sehemu nateseka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu yupo hapa anasema mwenye kiu na aje.
Mm.
Yaani bure kabisa, unajua bure. Hebu endelea kidogo, inasema rudia huo mstari wa 6.
Na akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ndio. Ndio.
Mimi nitampa Ya maji ya uzima bure.
Mwenye kiu, mwenye kiu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini muda mrefu nasema mimi natamani niache hiki kitu. Mimi natamani niache uzinzi.
Ndio.
Mimi natamani niache pombe.
Ndio.
Mimi natamani niache haya mabaya.
Ndio.
Wakati mwingine unasema mimi natamani niache uchawi, lakini unashindwa. Yesu leo anasema ya kwamba mimi ninaweza yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu waimbaji na wenyewe wametanguliza ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mwenye kiu, kama unataka ubadilike leo ndio siku yako.
Amen. Amen.
Lakini muda mrefu umesema mimi natamani na mimi niache, natamani niache hiki kitu, mbona siwezi? Yesu anasema leo njoo. Yesu anasema leo uje. Endelea.
8. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Bwana Yesu ni mzuri sana. Ngoja nikwambie. Yaani ukimkubali kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yeye anaingia ndani yako.
Ndio.
Sio anaingia tu peke yake, anaingia na Baba. Kwa yale yote yaliyokuwa yanakutesa yanakaa pembeni. Yale yote ambayo ulikuwa unataka kuishi kwake yanakaa pembeni.
Amen.
Baadaye hadi watu wanaanza kukushangaa. Mbona huyu alikuwa hivi? Mbona huyu alikuwa anaangaga usiku? Mbona leo yupo hivi? Nataka nikwambie, Yesu akiingia kwako wewe utakuwa kama ulivyo. Wewe ukimkubali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. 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 Haleluya.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe anasema, yaani ukisoma hapo juu anakuambia mwenye kiu na aje, maana ni kuamua tu. Lakini chini anakuambia ukikataa, ukikataa ndio hivyo. Ila kulazimishi kwamba amua, yeye anakuambia kwamba ukigoma tu, maana yake ukiwa unaendelea na hayo mambo, ukiwa unaendelea na wewe uzinzi wako, ukiwa unaendelea na wewe uchafu wako wa namna yote ile, uchawi wako wa namna yote ile, ukiwa unaendelea nao, siku ile ndugu yangu ni kiberiti. Sio kwamba tunakutishia, lakini ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Sisi hatutishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema nimeweka njia mbele yako mbili, kama ni uzima, kama ni mauti. Lakini baadaye anakuambia nakushauri mwanangu, chagua uzima, kwa sababu anajua kwenye mauti ni hatari. Lakini pia kwenye uzima, sio unasema tu mimi nachagua uzima kwa sababu upo na uzima, ni kuyaacha hayo, ni kuyaacha hayo.
Ndio. Ndio.
Kwani shingapi?
Bure kabisa.
Kwani shingapi?
Bure kabisa.
Yaani hatuna, yaani hamna, yaani sijui kutoka chochote hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini pia tusome Ufunuo 22. Ufunuo 22:12 hadi 17.
Ufunuo 22:12 hadi 17.
Ndio.
Nayo inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndio. Ndio. Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia imesema, Yesu anasema kwamba mimi sitarudi mpaka yaani kila sehemu wasikie Injili. Inawezekana leo ndio siku ambayo unasikia ndio siku yako ya mwisho, wewe hujui. Hujui dakika mbili utakuwa wapi, hujui.
Ndio.
Yesu anasema nakuja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa na matendo yake.
Amen.
Umetenda nini ndugu yangu? Umetenda nini? Siku ile unaenda kumuonesha nini Mungu?
Ndio.
Utasema nini? Mungu anasema nilikuumba wewe, ulikuwa mzabibu mwema, mbona umegeuka kuwa mzabibu mwitu? Leo anakuambia urudi. Leo anasema ya kwamba geuka umrudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wote tuliumbwa tulikuwa hatuna dhambi, lakini yule Adamu alipokosea tu wote tukawa ndio hivyo.
Ndio.
Ndio maana tunakufa, ndio maana hata maovu yanatufuata. Wakati mwingine hata yani mateso ya namna mbalimbali yanatutesa, lakini Yesu akaachiliwa, akafa msalabani, akasema imekwisha, imekwisha. Mara ya kwanza Yesu alipokuja akafa msalabani akasema imekwisha, kwa kupiga kwangu nyinyi nyote mmepona. Umepona ndugu yangu.
Ndio.
Sasa inabidi kugeuka na kuacha hayo, na kuacha hayo.
Ndio.
Endelea, endelea.
13.
Ndio.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Heri wazifuao nguo zao, wawe kama amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na
Ishia hapo kwanza, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anarudia tena, anasema mimi ni mwanzo na mwisho.
Mwisho.
Kuna watu wengine yani alishawekea maisha yake, oh, mimi maisha yangu ndio haya haya. Nataka nikwambie kwamba leo inawezekana kutoka huko. Leo inawezekana kabisa, inawezekana.
Amen.
Sisi tulikuwaga wazinzi sana.
Ndio.
Labda hujui, tulikuwaga tu wazinzi wachafu kabisa, yani hatufai.
Amen.
Lakini Yesu akatubadilisha. Hata leo tunapendeza. Nataka nikwambie ndugu yangu, umechakaa kwa sababu ya maisha ambayo unaishi.
Ndio.
Umechakaa kwa sababu ya hivyo unavyoishi. Yesu anataka akubadilishe. Akwambie leo utapendeza.
Amen.
Wakati mwingine nimesema ya kwamba yani utakuta kijana, yani kijana.
Ndio.
Huyu ni kijana.
Kijana.
Kijana huyu.
Kijana.
Huyu ni kijana.
Ndio.
Lakini huyu kijana akilewa anatembeaje?
Anakuwa sio kijana tena.
Tembea. Hivi huyu ni kijana au ni nani? Sasa nikwambie leo, Yesu akikubadilisha unarudi unakuwa kama mimi. Yesu akikubadilisha unakuwa kama huyu kijana jinsi alivyo.
Amen. Amen.
Akikubadilisha yani sura yako inarudi, yani sijui nikwambiaje, unapendeza hadi watu wanasema mbona wewe haukuwa hivi? Mbona wewe leo umebadilika?
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie ni Yesu anabadilisha. Anafanya hivyo.
Amen.
Anafanya hivyo.
Amen.
Sasa wewe hujui tu, hujui tu. Wakati mwingine umezeeka kwa sababu tu yaani unaonekana mzee, kumbe ni kijana miaka 25. Hata 30 haujafika. Kumbe maisha tu ndio yamekufanya uwe hivyo.
Amen.
Lakini Yesu akikutoa huko wewe, nakwambia wewe ukipiga nguo yako vizuri na suti yako ile, wanasema mchungaji anapita. Mchungaji anapita. Mtumishi wa Bwana anapita. Maana Yesu anabadilisha maisha yako.
Amen.
Maana Yesu anaingia ndani yako.
Amen.
Ameweza kuwa ni nuru.
Ndio.
Ameweka nuru ndani yako.
Ndio.
Popote unapopita unaangaza. Hadi watu wanashangaa.
Sema.
Huyu si ndio yule?
Ndio.
Huyu si ndio yule? Huyu si ndio yule alikuwa Mwingine anasema kama ndio Yesu anafanya hivi, mimi nakwenda, mimi nakwenda.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Nataka nikwambie, wewe ni sababu ya wengine kubadilika.
Ndio. Eh.
Lakini ulipokaa hapo unazuia wengi, Yesu anakuhukumu siku ile.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea, endelea.
15 inasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Haya. Ndio. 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 Ndio.
Mimi Yesu.
Ishia hapo hapo kwanza.
Amen.
Ishia hapo hapo kwanza.
Ndio.
Nje ni wapi?
Ehe.
Unakujua nje wewe?
Ehe.
Nje ni hapa.
Eh.
Nje ni huu ulimwengu.
Eh.
Nje ni dunia hii.
Eh.
Ndani ya dunia kuna mengi ndugu yangu.
Eh.
Wakati mwingine unaweza ukawa unaishi kwenye hayo maisha sio ya kwako.
Amen.
Yaani sio ya kwako kabisa. Nyuma yake kuna roho ambayo inakuendesha. Nyuma yake kuna roho inakuendesha. Ndio maana leo ukilewa, ukilala msaloni, kesho tena roho inakwambia nenda, nenda, nenda.
Amen.
Hiyo ni roho inakuendesha. Inabidi itoke.
Amen.
Inabidi itoke.
Ndio.
Yesu anasema kwangu hakuna hivyo, kwangu hakuna hivyo. Hata huku nje kuna mbwa. Unawajua mbwa? Sijui unawajua mbwa?
Tunawatambua.
Unawajua mbwa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unawajua wachawi wewe?
Amen.
Unawajua wachawi vizuri? Wale wanaloga.
Eh.
Wanaloga kabisa, yaani unakuta wewe ulikuwa mzuri tu unaanza kuumwa tu hivi. Yaani ueleweki eleweki. Wakati mwingine unazunguka hata kwenye hospitali, wanasema huyu mtu hatuelewi anaumwa nini.
Amen.
Kumbe wameshakupiga.
Ndio.
Ndio nje kunakoongelewa.
Ndio.
Wanasema kuna wazinzi. Wazinzi unawajua.
Eh.
Wakati mwingine unateseka na ukimwi kwa sababu tu uko nje, ulikuwa nje. Lakini Yesu anakuita.
Amen.
Hata kama ulienda, hata kama umepata hivyo unapona.
Unapona.
Unapona kabisa.
Ndio.
Unapona kabisa.
Ndio.
Unapona kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana, endelea.
Amen. 16.
Ndio.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio. Ndio.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndio. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukamwona Yesu tu eti, yaani Yesu ashuke mbinguni aje akuhubirie. Yesu ndio anatumia watu. Watu Kwamba Yesu ni mzuri, kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa.
Sema. Ndio. Ndio.
Sio kama uko nje, wakati mwingine unalogaloga tu, wakati mwingine unatembea yani haueleweki, lakini nataka nikwambie tulio kwa Yesu hatuogopi chochote.
Eh. Eh. Amen.
Hatuogopi chochote.
Amen.
Sisi hadi saa 8 tunatembea, hatuogopi kitu, hatuogopi, hatuogopi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Ndiyo, 17 na mwisho.
Ndio.
Na Roho wa bibi harusi wasema, njoo.
Ndio. Ndio.
Naye asikiaye na asema, njoo.
Ndio.
Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure.
Ndio. Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiu, kiu, kiu.
Kiu.
Yaani kiu ya kubadilika, kwamba yatosha mimi kuishi maisha haya, yatosha mimi kuteseka, yatosha mimi kuwa hivi, yatosha.
Ndio. Ndio.
Hebu leo wewe mwenyewe jiambie kwamba yatosha. Wakati mwingine hadi familia yako inakudharau, mke wako anakudharau, watoto wako wanakuona umekosa heshima kwa sababu ya maisha unayoishi.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Lakini leo amua, Yesu anasema ya kwamba mwenye kiu nitampa maji bure, bure kabisa.
Eh. Eh.
Hivi umewahi kunywa maji ukiwa na kiu? Umewahi kunywa maji ukiwa na kiu?
Amen.
Baada ya hapo hujisikii kiu tena.
Ndio.
Lakini maji yanayoongelewa ni kwamba Yesu akiingia, kiu ya dhambi inakata, wachawi wanakimbia, wanakuona unatisha, magonjwa yanakupisha, wakati mwingine wanapanga ajali, ajali zinakupisha, zinasema huyu mtu wa Mungu anapita, zinasema wanakaa pembeni, wanakaa pembeni, wanakaa pembeni.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hey.
Eh.
Ngoja nikuambie kitu kimoja. Yesu alipokuja, alipokufa msalabani, ile damu yake iliyomwagika, akasema hii damu inayomwagika hii ndio ondoleo la dhambi, ndio ondoleo la dhambi.
Eh.
Yaani yale yote unayoteseka nayo, damu ya Yesu inaenda kusafisha kabisa, inaondoa, inaondoa kabisa. Hebu tusome Waebrania 10 mstari wa 4. Waebrania 10 mstari wa 4.
Waebrania 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Yes. Yes. Yes.
Waebrania 10 mstari wa 4.
Ndio.
Nayo inasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Ndio. Ndio.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Ndio.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika joho la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndio. Ndio.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi huzikata, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Ndio. Ndio.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ndio.
Tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Yes. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine wanakudanganya, wanasema twende tukatambike. Najua watambikaji tupo, na sisi tumetokea huko huko, familia zetu huko zilikuwa zinatambika sana.
Ndio mama.
Wanakwambia ukisema hivi, ukisema hivi ndio hivyo hivyo. Sasa nataka nikwambie, hicho hakiwezi kikakuondoa huko. Hicho hakiwezi, hakiwezi, hakiwezi.
Amen.
Inawezekana ndugu yako yupo huko anateseka nayo, anasema labda tuende tukatoe sadaka kwenye makaburi, sijui kwenye nini.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie huko kote, yani haiwezekani.
Yes.
Yesu akasema ya kwamba damu yangu iliyomwagika ndiyo ambayo inatakasa, ndiyo ambayo inaokoa, ndiyo ambayo
Yes. Ndio.
Inasema, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Ndio. Ndio.
Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema tuliyopewa ni mara moja tu.
Ndiyo mama.
Tumekuambia wakati mwingine unaweza usije ukaisikia tena sauti, kwa sababu hujui mbele yako kuna nini, hujui ni wapi unakokwenda, hujui ni wapi wewe utafia, hujui ni wapi, hujui ni wapi, hujui ni wapi, hujui ni wapi.
Amen.
Neema hii imekuja mara moja tu. Unaposikia sauti, amua tu kubadilika, amua tu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaogopa, anasema kwani baba atanionaje?
Ehe.
Kwani mume wangu atanionaje?
Ehe.
Mke wangu atanionaje?
Ndiyo.
Nataka nikuambie mbingu ni ya mmoja mmoja. Ndio maana mkipata wawili hawezi kuwazika kaburi moja.
Amen.
Kila mtu atasema, yani kila mtu atatoa hesabu ya maneno yake. Kwamba mimi nilitenda hiki, kwamba mimi nilitenda hiki.
Sema.
Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unajidanganya kwamba mke wangu sijui yupo hivi na hivi na hivi.
Amen.
Mimi nikwambie labda kitu kimoja.
Eh.
Yaani wewe ukifa wewe mwenyewe ndio unaenda huko.
Ndiyo.
Hakuna cha mke wala nini.
Amen.
Hakuna cha watoto wala nini. Hakuna. Wewe tu ndio ambao utaenda kujibu, utaenda kutolea hesabu. Biblia imesema baba ataubeba uovu wa mwanaye, wala mwana ataubeba uovu wa babaye.
Amen.
Ni wewe tu sasa kuamua kufanya maamuzi yako binafsi kwamba mimi ninataka niende kwa Yesu, mimi nataka nimfuate huyu Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Waliomfuata wa vijana, ona vijana wamebadilika, ona vijana wanahubiri hivi, na mimi natamani siku moja.
Eh. Yes. Amen. Eh.
Sasa leo yupo hapa, anataka kubadilisha, anataka kubadilisha, anataka kubadilisha, anataka kubadilisha.
Amen. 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 Amen.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Bwana tulio na Yesu ni mahodari sana. Mtu asikwambie. Huwa tunapokea kitu ambacho hakitetereki na mtu. Hakuna mtu akunitishia kwamba Wakati mwingine unaona labda vijana wadogo kabisa, unasema cheki yaka na kenye kadogo.
Eh. Mm.
Amepata wapi ujasiri wa kuongea hizi habari? Nataka nikwambie ni Yesu ambaye yuko ndani yetu, ndiye anatupa ujasiri.
Amen. Ndiyo.
Ufalme ule ambao tumeupokea ndio ambao unanena hizi habari.
Amen.
Oliandolebosataya.
Tish.
Waebrania 12:28 hadi 29.
Waebrania 12:28 mpaka 29.
Ndio.
Nayo inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa na narudia.
Ndio.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio. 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 Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wachawi ukiokoka wanakuogopa?
Ehe.
Kwa sababu wewe umebeba moto.
Ehe.
Ndio maana akiingia anasema naungua, naungua, inalia huko.
Eh. Ndio.
Naungua.
Ehe.
Ujue wewe umebeba moto ulao.
Eh.
Umebeba moto ulao.
Ndio.
Wakati mwingine sisi tunajiamini tunasema, yaani Bwana hata mtu akiingia anamwambia tu wewe kwa jina la Yesu ganda hapo hapo kanasimama tu.
Eh.
Kwa sababu ufalme tuliopewa ndio wenye mamlaka na nguvu. Ufalme tuliopewa una nguvu na mamlaka, una nguvu na mamlaka.
Ndio.
Ukiamrisha chochote kinaweza kikatokea, kinaweza kikatokea.
Eh. Ndio. Ndio.
Ukiamrisha chochote, sasa wewe umenitesa vya kutosha, sasa nakuacha, sasa nakuacha, mimi nakimbilia kwa Yesu.
Eh. Amen. Ndio. Ndio.
Umenitesa na ulevi ya tosha, umenitesa na uchawi ya tosha, umenitesa na uzinzi ya tosha, umenitesa na hela ya tosha, sasa nakimbilia kwa Yesu.
Eh. Ndio.
Nataka nikwambie haya yote yatakaa pembeni, haya yote yatakaa pembeni, yatabaki tu yanakutazama, yanakupita, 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 unapita mfalme, unapita wewe uliyembeba Yesu, uliyebeba ufalme usioharibika, ufalme usiotetemeka.
Amen. Eh. Ndio. Eh. Amen. Eh.
Aliendelea.
Tito sura ya 3
Hadi 7. 3 hadi 7.
3 Tito sura ya 3 3 hadi 7.
3 hadi 7. Ndio.
Nasoma naye nasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumika tamaa za anasa na za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata huyu unayemwona anahubiri hapa alikuwa kama wewe hivyo.
Ehe.
Alikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Leo anatembea huku kesho kule.
Sema.
Alikuwa hivyo hivyo.
Sema.
Hivyo hivyo, lakini zamani zile tunasema zilikuwa ni za ujinga.
Tupone.
Tulikuwa hatuna akili.
Ndio.
Tunaenda tu, tunaenda tu. Hatuna akili, ulimwengu ulitudanganya.
Amen.
Ulimwengu ulitudanganya, ulitudanganya. Lakini tukabadilika, tukasema hapana, huku mbona kunifai, huku mbona mimi nitaumwa ukimwi, ngoja nitoke.
Eh.
Nitoke. Yesu anataka mwenyewe utoke, uamue, yani uamue kwamba mimi nataka nitoke, nitoke sasa, nitoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Zamani zile zilikuwa ni za uovu. Zamani zile shetani alitudanganya. Akasema unapotembea huku, yaani wakati mwingine labda binti au kijana unajiona wewe sharobaro sijui, yaani mabinti wote anakung'ang'ania.
Yeah. Aha.
Nataka nikwambie hiyo sio sifa.
Eh.
Yaani hiyo sio sifa. Wewe ukiona kila binti unakamata, kila binti unakamata, wewe ni Lucifer wa pili.
Ndio. Sema tupone.
Wewe ni Lucifer wa pili tu. Kwa sababu wewe yeye anasema kama mimi nikikukamata wewe, yaani yeye yupo radhi, jirani yeye ana njaa, alafu wewe kula kunywa nini, yaani hadi jirani ana njaa.
Sema tupone kwa jina la Yesu.
Sasa hiyo ndio nini sasa?
Ndio.
Sasa sio shetani.
Amen.
Ndugu yangu, labda nikwambie tu, yaani wote ndio hivyo hivyo tulikuwa wote, yaani kila mmoja ukimuuliza hapa alikotoka, alafu tunashangaa, unasema kumbe huyu ndo haya alikuwa anapitia, mimi afadhali haya, ngoja nikimbie tu nitoke.
Sema tupone. Ni kitendawili kile.
Haleluya. Endelea, endelea mtumishi wa Bwana, endelea.
Amen. 4 mstari wa 4 inasema, lakini wema wake 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu tu ndo ambaye anatuokoa. Yesu tu ndo anayeweza kukutoa huko uliko. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Ni Yesu tu anaweza kukutoa huko.
Amen. Amen.
Ni Yesu tu anaweza kukuokoa.
Ndio.
Mganga hawezi kukuokoa, wala yule nani hawezi kukuokoa, wala babu yako hawezi kukuokoa, wala bibi yako hawezi kukuokoa.
Ndio.
Yesu tu ndio anaweza.
Amen.
Yesu tu ndio anaweza kukutoa huko.
Ndio.
Yesu tu ndio anaweza.
Amen.
Aliyeniokoa mimi huko, na wewe leo anakuokoa.
Ndio. Amen.
Aliyemuokoa huyu kijana, na wewe anaweza kukuokoa.
Ndio. Amen.
Haleluya. Endelea mtumishi wa Bwana.
6 naye nasema
Ndio. Ndio.
ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanya warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu.
Ndio. Ndio. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukishaamua kwamba leo mimi nabadilika, maisha yako yanabadilika.
Ndio. Amen.
Lakini pia maisha yako yakishabadilika, wewe unakuna ngoja ule ufalme.
Eh. Eh.
Unangoja pale palipoandaliwa kwa ajili yako, pale ambapo Mungu ameweka. Anasema nitawafuta machozi wanangu, nitawakaribisheni wanangu, nitawasema karibu, karibu ninyi mliosumbuka kule, karibuni mliovumilia yote, mkavumilia na hili. Yesu atakukaribisha, Yesu atakukaribisha kule ndugu yangu, Yesu atakukaribisha. Lakini ni wewe kuamua tu, ni wewe kuamua kwamba yatosha huku, na mimi nataka hiyo damu iliyowakomboa ninyi
Ndio. Eh.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili 8
5 mstari wa 17, 5.
Mstari wa 17.
Ndio.
Nayo inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Ndio. Hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani ukishakubali.
Ndio.
Ukasema sasa mimi nimekubali kumpokea huyo Yesu.
Ndio.
Huyo jamaa mnayemsema, huyo mwanaume mnayemsema, huyo mimi nimemkubali huyo. Anasema yeye anafuta. Anafuta kila kitu. Anasema yeye hakumbuki hata hizo dhambi zako. Unakuwa kiumbe kipya kabisa.